HACO Industries Kenya kupitia chapa yake ya bidhaa za urembo na utunzaji wa wanaume ya Amara imerefusha ushirikiano wake na chama cha raga humu nchini KRU kwa kitita cha shilingi milioni 2.5. Ushirikiano huo mpya unajiri katika kipindi muhimu kwa timu ya taifa ya Kenya ya raga ya wachezaji 15 ambayo inalenga kujiimarisha upya baada ya kukosa kufuzu kwa kombe la dunia la raga mwaka 2027.
Ushirikiano huo uliorejeshwa unatarajiwa kuendelea katika msimu wa mwaka huu na kuimarisha zaidi uhusiano kati ya sekta ya mashirika na mpango wa kitaifa wa raga nchini Kenya.
Supporting the Simbas in this new rugby season of 2026 with 2.5 million. What has informed, we have previously supported them for less. Last year we supported them at 1.5 million. So we are back with a higher level of commitment.
We believe that with the development pathway, basically they look at their bigger brothers and ensure to emulate what they are doing, and basically for them to be picked and play for the team. Because eventually this game, it reaches an age that your performance is not at that level that is required.
Ingawa Kenya haikufuzu kwa kombe la dunia la mwaka 2027, timu hiyo inalenga kutumia mechi za kikanda na mechi za kimataifa kuunda kikosi kitakachoweza kushindana na mataifa yanayoongoza kwa raga barani Afrika.
Having a corporate partner venture into players, that means they believe in sports, and that's a good sign.
We have had us starting our preparations very late to the course, so this time I'm very grateful that we are starting it very early and someone is thinking about Kenya Simbas this early.
Immediate strategy for the Simbas, one is to get them playing again. We don't have any officially organized competitions for us.
Udhamini huu wa chama cha raga humu nchini KRU unajiri tu baada ya timu ya taifa ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 Chipu kutoa taji ya Barthes baada ya kuicharaza Namibia katika fainali na kufuzu kwa kombe la dunia. Nikiripotia Darubini Michezo, mimi ni Frederick Muoki.